Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ayuha almutabi'un alkiram, usikum kama usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ndugu zangu wafuatiliaji, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tadhkira ya leo, ukumbusho wa leo, maana Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia mwanadamu neema kemkem. Sasa kuna neema ambazo ni neema muhimu mno. Neema za Allah ziko nyingi, kama anavyosema yeye mwenyewe, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, kama mtathubutu kuzihesabu ama mkajaribu kuzihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamtozimaliza. Lakini angalia ewe mwanadamu, neemat al-ain, jicho, lau akhadhaha Allah subhanahu wa ta'ala, lau jicho hili Allah subhanahu wa ta'ala akaliondosha, neematul basar, neema ya kuona, hatta walau ijtamau al-atibba, lau wakakusanyika madaktari kwa ajili ya kutaka kurejeshea neema ya kuona, hawatoweza kama Allah subhanahu wa ta'ala ataiondosha neema hiyo. Subhanallah. Ewe Muislamu mwenzangu, itumie neema hii katika kuona mambo ya kheri. La tastamiluha fi ma'siyati llah, usitumie hii neema ya kuona katika kumwasi Mwenyezi Mungu na kumkosea Mwenyezi Mungu. Muonee haya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia if'al, fanya kitu fulani, wewe unasema la, la af'al, unasema ah, sitofanya. Allah anakuambia usifanye kitu fulani, wewe unasema saaf'al, unasema nitafanya. Pamoja na neema hii, subhanallah, walakin ni'matul lisan, ndugu zangu mnaonifuatilia, neema ya ulimi. Undhur kaifa tataharrak, kaifa yataharrak hadhihi lisan, kaifa yakhruju alhuruf. Tizama ni jinsi gani huu ulimi unatikisika, tizama ni jinsi gani herufi zinavyotoka. Kaifa tastamiluha fi maasiyati llah, vipi unatumia hii neema katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin al-udhun, pia masikio ni neematun adhima, ni neema iliyokuwa ni kubwa mno.